Kama anakuja na albamu ya World Cup, tambua unakuja kumuona nani huyu Black Sherif. Unamjua Black Sherif wewe? Hatari huyo baba huyo.
Atavimba kwenye
Mwamba mmoja mwembamba kama mimi hivi, hatari tolu hivi. Sawa bana, ndo alichukua gramu mwaka juzi huyo Mgana mmoja hivi mpaka nani yule nani Rick Ross nani DJ Khaled akawa amemleta mpaka anamtengenezea prawns. Na I'm saying my friend. Sawa bana, lazima tumuweke huyo. Huyo oya huyo mwamba na hatari huyo. Black Sherif. Ana punch huyo mwamba huyo kama Chidi Benz yule. Umeelewa sijui tunaenda Nigeria kidogo. Umeelewa sijui. Kila nchi itakayeshiriki kwa nchi tano za Afrika, si ndio zinaenda kucheza kombe la dunia? Au sio bana? Basi hizo nchi tano hizo tutahakikisha kila nchi moja msanii mmoja anatoka kwenye albamu.
Huo ni uongo.
Sasa unataka awe nani? Kama sio Harmonize. Harmonize ndo msanii ambaye miaka iliyopita ameongoza kupiga show Ulaya mzima. Huyu mwamba wenu ameenda juzi tu hapa. Ana yuko hapa. Kan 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 kan. Kan kan kan. Yaani yuko hapa hapa. Anafikiri watu wanajua kwamba
Huo ni uongo.
Ila ukijifanya wewe ndimu, huwezi kupata hata 500 ya kula.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Yes, bwana mtazamaji popote ulipo, nadhani uko poa kabisa na umeshaweka bando lako, unacheki hapo mambo ambayo tunakwenda kuzungumza kwenye channel yako pendwa kabisa in town, au sio? Nadhani unafahamu kabisa kwamba juzi bwana mwanamuziki Harmonize, mzee wa Hawaniwezi, mzee wa Single Again, mzee wa Sesema ndani ya ngoma ya Rayvanny bwana, au sio? Alitangaza juzi kwamba anakuja na albamu yake ya sita ambayo inaitwa World Cup, mambo ya kombe la dunia nini na nini humo ndani. Na Harmonize alizungumza kwamba mle ndani kwenye hiyo album kutakuwepo na wanamuziki wa dunia nzima kuanzia Jamaica, Marekani, na mataifa mengine yote ambayo mtazamaji unayafahamu. Ukienda kwa Burna Boy ndani, Chris Brown ndani ya albamu ya World Cup. Nikaona nije hapa kwa meneja Dingano azungumze kidogo kwa sababu alikuwa bado hajazungumza. E bwana Dingano, nimekuja kwako tuzungumze baada ya kauli ya Harmonize kwamba anakuja na albamu yake ya World Cup. Dingano kama Dingano, unyama ni mwingi.
Yente.
E bwana, tuliona mwanamuziki Harmonize Konde Boy alitangaza kwamba albamu yake ijayo inaitwa ama itaitwa World Cup, na humo ndani Wanyamwezi wote wa dunia nzima watakuwepo mle ndani. Nini cha kuzungumza na watazamaji, lakini pia mafans wote ambao wanafuatilia game ya muziki wa Bongo Flava? Karibu.
Yes, albamu ya sita hiyo kama sikosei, ndio?
Albamu ya sita hiyo.
Mtoto mdogo tu, nchi toka ipate uhuru hamna msanii aliyetoa albamu hata tano sita hii. Tafuta hiyo. Mtoto mdogo anakuja kwa shika mashavu watu wazima. Sawa, toka albamu ya kwanza, sawa, alivyoitoa mashabiki au sio bana, watu wote tulimshika mkono na Mungu na maskini hadi nakumbuka Kikwete alikuwepo ndani kama sikosei ile siku. Sawa bana, Mlimani City. Makonde moja vicha 500, au sio bana? Corona hii hapa. Lakini mtoto alifanya kitu kikubwa ambacho kila mmoja ali appreciate. Busy alikuwa online, nakumbuka nilikwambia, bana check ile show. Sawa bana. Safi kabisa. Akatoa albamu ya pili yuko Marekani, albamu ikatembea. Akatoa ya tatu, albamu ikatembea. Akatoa ya nne, albamu ikatembea. Si ndio bana? Ametoa albamu ya tano. Sawa bana, ya Mama Kizimkazi hiyo hapo. Jana tu ametoa goma moja hivi Italian. La mama nini, la mama teacher lile. Hatari babu. Yaani lile mama teacher lile pale, si ndio bana? Nalifanisha kama lile la Magufuli kwa Ngwalu lile. Umeelewa?
Mama teacher.
Yule mtoto sijui anaoteshwa, mimi sijajua, lakini kama anatumia akili na upeo, basi Mungu amempa kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo anaweza anakuja kutupa albamu, maana yake anakuja kuthibitisha kwamba mimi napiga vitamin N na wapeni chakula kizuri. Umeelewa sijui, ambacho hakina ladha tofauti tofauti. Umeelewa sijui, na wapeni chakula safi kizuri, ukishakula ukishiba unajishibisha, unakunywa maji unalala. Au sio bana? Kwa hiyo hapa amekuja kutuaminisha kwamba mimi ni msanii ambaye ninaweza kuimba kitu chochote. Kama anakuja na albamu ya World Cup, maana yake World Cup maana yake hawezi kuchanganya wasanii tofauti wa hapa kibongo bongo, sawa bana? Lazima achukue Marekani na lazima atachukua kwenye zile nchi ambazo zimetoka. Unajua kama Marekani au sio bana, Nigeria, zile nchi ambazo zitashiriki kombe la dunia, sawa bana. Naamini Harmonize atafanya hicho kitu. Kama Ghana watashiriki, sio bana, basi tambua unakuja kumuona nani huyu Black Sherif. Unamjua Black Sherif wewe? Hatari huyo baba huyo.
Atavimba kwenye
Mwamba mmoja mwembamba kama mimi hivi, hatari tolu hivi.
Sawa bana, ndo alichukua Grammy mwaka juzi huyo Mgana mmoja hivi mpaka nani yule nani Rick Ross nani DJ Khaled akawa amemleta mpaka anamtengenezea prawns. Na I'm saying my friend. Sawa bana, lazima tumuweke huyo. Huyo oya, huyo mamba na hatari huyo. Black Sherif. Ana punch huyo mamba huyo kama Chidi Benz yule. Umeelewa sijui tunaenda Nigeria kidogo. Umeelewa sijui. Kila nchi itakayeshiriki kwa nchi tano za Afrika, si ndio tunaenda kucheza kombe la dunia? Au sio bana? Basi hizo nchi tano hizo tutahakikisha kila nchi moja msanii mmoja anatoka anatoa kwenye albamu. Wewe enda kwenye akaunti yake andika Black Sherif, mfuatilie mwamba hatari huyo babu. Sawa? Analipwa dola 200,000 kila nguo anayovaa. Sio show. Dola 200,000. Nenda kwenye akaunti hapo ya Black Sherif. Nyinyi mafans wote kama mnanisikiliza hapo, nendeni kwenye akaunti ya Black Sherif. Mfollow hapo uone vitu anavyovaa. Anakuandikia hadi chini pale kama USD, dola, land nini nini anaandika pale. Analipwa na wazungu, wanamvesha wazungu. Umesoma sijui? Anapiga show anapata hela ya kutosha. Umeelewa sijui? Ni mtu wa maana kabisa. Wewe unaenda kukongoa mavazi Karume, unavaa, unaenda Mlimani City tunasema sijui tunajishushia hadhi.
Kwa hiyo huyo ndo mwamba ambayo atavimba kwenye albamu ya Harmonize.
Harmonize hapa ninavyozungumza hapa namjua kidume ni mtu aina gani. Huyo mamoja tu mnamkataa mnani hapa. Nyie vipi? Huyo ni mtu na nusu.
Atakaa kwenye World Cup ya Harmonize.
Na Ghana lazima washiriki. Sasa wakishiriki Ghana, huyo mwamba akiwepo kwenye albamu. Huyo analiza wazungu ujue huyo sasa hivi duniani huko.
Kwa hiyo Black Sherif anamfahamu Harmonize.
Asimfahamu vipi? Mimi mwenyewe ananifahamu. Black Sherif mimi mwenyewe ananifahamu.
Ngano.
Yes, nimemDM, nilikuwa na post kazi zake na mDM namtumia message nini ni fresh au sio bana? Oya, wasanii wa Afrika Magharibi, sawa bana? Mara nyingi wanachunguza sana waandishi wake, sawa bana, waongeaji wetu, media na kila kitu. Sawa. Mimi yule mwamba, si ndio bana, nimeanza kwanza DM yake. Sawa bana, na post kazi zangu na kazi zake. Anakuja hivi na like nini fresh. Umesoma sijui? Ah, sasa kwa nini simjui Harmonize? Babu vipi wewe, tusivunjane heshima hapo. Unaweza ni msanii mkubwa ujue. Sawa, amechukua tuzo Black Sherif yuko pale pale. Hujamuona wewe? Anapiga makofi hivi. Zile tatu zile na crown. Yuko ndani pale pale. Kwa hiyo kila mmoja anacheza namba yake.
Kwa hiyo mwamba
Harmonize anatingisha Tanzania, Black Sherif Ghana. Wakikutana hawa Ghana na Tanzania. Hatari hiyo.
Labda mwanamuziki Harmonize akienda Marekani atapiga nani? Labda atamweka nani kwenye albamu ya World Cup?
Tuna ndoto na Drake. Drake kwanza. Yes, na mipango tayari imeshaanza kufanywa kazi.
Sawa. Kwa hiyo kwenye albamu ya Harmonize ya World Cup Drake ndani au sio?
Drake ndani. Bana ndani. Davido ndani, Black Sherif ndani. Sawa, ikibidi hadi Breezy mtamsikia humo ndani. Oh, la.
Chris mwenyewe Chris.
Vipi nyinyi? Eti anafanya fanya hivi tu pale wale mashabiki wake wale. Mazoezini kwa taarifa yenu, sio kwenye show. Jengo kwenye show mashabiki wako kibao pale, waandishi na kila kitu. Ndio kwa masava mama yangu. Sijui tungenyola wapi hivi viduku hivi.
Labda Chris Brown akikaa kwenye albamu ya World Cup ya Harmonize, unadhani mapokeo yanaweza akawa ni hali gani? Maana
kubwa sana. Tukimpata Drake safi, tukimpata Biz safi. Ah, wote tunachuana kwenye game duniani sasa hivi. Ndio habari ya mjini kwenye R&B. Iko hivyo. Sio huyu nani Dalulo, sio Dululo, sio jogo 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 jogo. Wewe mimi niko tumboni hiyo nyimbo inaitwa. Ala, wewe vipi bana? Naenda shule nafanya fanya hivi. Ndio nasikia wagu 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 wagu, ile nyimbo ina mambo ya ajabu ajabu ukiangalia. Kwanza hiyo nyimbo angalia na familia. Unafahamu swala hilo? Ile wigu wigu si wigu wigu hiyo. Ukae na familia ukaangalia. Kuna vitu vya hatari hivyo. Mambo ya ajabu ajabu yapo kwenye hiyo video. Ndio maana imechangia kupata video nyingi. Nini viewers wengi. Wa, unajua kuna wapenda wale wapenda nini madumu wako huko. Hatari humo baba, humo watu vimeonyeshwa vifua na nyama tu peke yake.
Wengi wamekuwa wakimlaumu Harmonize kwamba mwamba anaachia album bila mpangilio, album haijatoboa kaachia nyingine. Hii imekaaje kwako?
Waachie wao. Kwani kuloga si kazi? Kuloga. Sasa kama unaona unajua kuloga, rahisi kaloge na wewe. Toka nchi ipate uhuru, Harmonize anatuheshimisha. Sio wazungu wataka albamu unajua. Sawa. Wewe ndio French kwa albamu na moja tuna EP moja. Atakuletea nani wewe? Lakini kidume kukaa sehemu 5 albamu. Wa! Mzungu ajua. Wewe Mwafrika una albamu ngapi? Mzungu anakuheshimu wewe kwa sababu ya albamu. Sawa babu? Kwa hiyo Harmonize bosi, endelea kuwanyoosha, tajiri endelea kupiga KO. Sisi tuko na wewe huko. Anayekugusa tunaye. Wewe kazi yako ni kuchora mziki tu mzuri tu enjoy huko mtaani. Vitamin Music. Wewe fanya kazi jomba. Sawa? Mambo ya rais Kizimkazi, mambo ya kusapoti kazi. Mimi najua magoma mengi hapo na uchaguzi unakuja. Ndio mtakuja kuweka vichwa vyenu chini. Ndio mtajua Harmonize ni nani. Si unakuja uchaguzi kesho kutwa hapo. Ndio mtajua vile vibao vile vyote vilivyopigwa vile.
Shavu litauma wapi? Roho itauma wapi? Vijembe vitapigwa wapi? Nyinyi subirini muone. Sote tu hapa tunatembea na mama Kizimkazi. Yeye yuko hapa, Mnyamwezi yuko pembeni hapa.
Mtazamaji, ni kwamba bado tupo na meneja Dingano anazungumza kuhusu kauli ambayo alizungumza mwanamuziki Harmonize kwamba ana mikakati ama mipango hiyo ya kuja na albamu yake ya 6 ambayo itaitwa World Cup, jina ambalo ni kombe la dunia, au sio? Na humo ndani anasema kwamba wasanii wote ambao mtazamaji unawafahamu duniani, Chris Brown, Tyga mwenyewe, DJ Khaled mlendani, Burna Boy, Wizkid, watakuwepo ndani humo kwenye ngoma hiyo, not ngoma, kwenye album, au sio? Lakini wengine wapo ambao wanapinga kwamba Harmonize hawezi kuja na albamu ambayo ina wanamuziki wote mastaa huko duniani. Nikaona pia pale kuna comment ya jamaa moja alisema kwamba tuwekee na Snoop Dogg humo ndani na yeye kidogo asikike huko. Yaani ni maoni. Unajua bwana, anasemaga kila mtu na maoni yake, au sio?
Nikuuliza kitu.
Ikitokea mwanamuziki Harmonize akataka kufanya kazi na Chris Brown, je, kunaweza kuwa labda kuna ugumu wowote ama ni
Hamna ugumu wowote wala hamna shida yoyote. Si maokoto tu. Sasa kwa akili yako, Harmonize yule pale ndo amtake Drake, amtake Chris Brown hapa. Hela hana. Ah, tufanye hela hana. Sisi mmoja tu kwa mama. Mimi na shida mtu fulani. Ah, mwanangu piga naye tu kazi. Hebu nipe namba yake, cheki imeingia. Ukiwa na watu wenye hela, wakikuzunguka watu wenye mipango, wewe mambo yako yanaenda rahisi. Harmonize sasa hivi msanii yoyote duniani anayetaka kupiga naye kazi, hata akimtaka Jay-Z, hata akimtaka Jay-Z anafanya naye kazi, si hela tu. Mama, mimi na shida B moja, Jay-Z nataka nimweke ndani, mama atoke. Mwanangu chukua hiyo, fanya kazi.
Jamani, ni mama yake mzazi Harmonize, maana watu wasema kanukuu vibaya, ni mama.
Kwa sababu ni kwamba, si ndio bana, tumefanya vitu vingi kwanza kwenye nchi ya Harmonize, nyimbo zake zote anazoimba, sawa bana, anaitangaza utalii, utaona sijui nini, sijui ameelewa, umeona yuko sehemu gani Zanzibar, umeona yuko sehemu gani, kuna magoma kibao, umeona yuko sehemu gani, si umeelewa, sijui akina Bob Shmurda umeona wako sehemu gani. Yani kuna vitu Harmonize anavifanya vivutio. Kwa hiyo hata kama akipiga simu bana, nataka nifanye kazi na biz, mimi na 500 hapa, hebu nyazimeni 300, apewi. Kwa hiyo ukiwa na watu wenye akili hapa mjini hapa, wale wala njaa. Ila ukijifanya wewe ndimu, huwezi kupata hata 500 ya kula. Sio kwamba Waafrika wote wana hela, hapana. Lakini watu waliokuzunguka je, wana hela? Sasa wewe hela una. Watu waliokuzunguka wahuni. Wengine ndo hawana hata mipango ya hela. Wewe utaishi vizuri? Wewe sio watu wanaendelea mjini hapa. Hao wasanii wote hapa, wafanya biashara wote hapa, kila kitu. Tumezungukwa na watu, huwezi kupata hela bila nyuma kuwa na watu. Sijui umeelewa sijui. Kwa hiyo leo hii Harmonize anataka kutoa ngoma na msanii yoyote duniani. Bana, mimi na 500 hapa, naomba 400 hiyo, apewi.
Nitajie mwanamuziki kutoka Tanzania ambaye anaongoza kufuatiliwa na mwanamuziki Chris Brown.
Harmonize.
Namba 2.
Harmonize, hamna namba 2 wala namba 1. Chris Brown akipiga show akiulizwa Alikiba Harmonize. Kwenye TV akiulizwa Alikiba Harmonize. Burna Boy Ujerumani akiulizwa anakuambia Harmonize. Sasa unataka awe nani kama sio Harmonize? Harmonize ndo msanii ambaye miaka iliyopita ameongoza kupiga show Ulaya mzima. Huyu mwamba wenu ameenda juzi tu hapa. Yuko hapa. Kan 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 kan. Kan kan kan. Yaani yuko hapa hapa. Anafikiri watu wanajua kwamba
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.